Ilikuwa ni furaha iliyogubika nyuso za wauguzi waliohudhuria hafla hii ambayo Daktari Muringo Kiereini, anayefahamika kwa tajriba yake ya hali ya juu katika masuala ya uuguzi, aliweza kutoa hotuba yake iliyoangazia dhiki na changamoto wanazopitia wauguzi licha ya kuwepo kwa hatua mahususi katika sekta ya afya.
For a long time, I believe nurses in Kenya have really been neglected. Their pay, their terms of service leaves a lot to be desired.
Daktari Eunice Muringo, ambaye aliwahi kuwa muuguzi wa Rais Jomo Kenyatta, alikuwa mstari wa mbele katika uanzilishi wa muungano wa kitaifa wa wauguzi nchini na kisha kuwa muuguzi mkuu. Daktari Muringo alipigania mafunzo ya kisasa kwa wauguzi shuleni pamoja na kusisitiza uwepo wa afya bora miongoni mwa Wakenya.
You must see your profession as one. You must see yourself as one army fighting one common enemy, the disease and ignorance. Whatever you are asking to be done, it is for the betterment of the nursing profession in this country.
Yalikuwa ni mazungumzo yaliyowaleta pamoja wataalamu wa elimu kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi ambao walisisitiza haja ya kubuni mfumo bora wa afya nchini.
As a Vice Chancellor, I want to assure you of our commitment to serve the university and to serve you, because you are the most important job for us. And you to continue to be the ambassadors of your great alma mater in all that is good that we need to do.
I will not steal money which were meant for maternity, yeah, and build a house for myself. No. That's a curse. Na hiyo nyumba itachomeka tu.
Wauguzi hao wa Chuo Kikuu cha Nairobi waliafikiana kuungana pamoja ili kutetea haki za wauguzi na vilevile kuimarisha malengo yao. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.